Chama cha CUF msingi wake wa sera, itikadi yake ni haki sawa na furaha kwa wananchi wote. Madhumuni yetu sisi ya kugombea urais, na ikiwa tutapata fursa hiyo Watanzania wakatuchagua, jambo la kwanza tutaunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa nini tunahitaji kufanya hivyo? Tunahitaji kufanya hivyo ili lile zoezi la kupata katiba yenye misingi mizuri ya demokrasia liweze kufanikiwa, na kama taifa tuweze kuwa na dira ya pamoja ambapo vyama vyote vinaitazama hiyo dira kwamba ndiyo dira inayoongoza taifa letu. Lakini huu ni mwaka wa 2020. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Tanzania imejiwekea malengo ya kuweza kutokomeza umaskini katika nyanja zake zote ifikapo mwaka 2030. Chama cha CUF ambacho misingi yake ya sera ni haki sawa kwa wananchi wote imejikita kuweza kujenga uchumi unaokua kwa kasi na unaongeza ajira. Vijana hivi sasa wameanzisha msamiati mpya kwamba vyuma vimekaza. Sera za kuwekea grisi vyuma vilivyokaza ni sera za haki sawa kwa wote. Tutaongeza mzunguko wa fedha ndani ya uchumi. Tutahakikisha kwamba shughuli za biashara, shughuli za uwekezaji zinakuwa nyepesi zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Sisi kampeni zetu, chama chetu ni kujenga hoja. Hatutukani mtu. Tunajenga hoja. Tunatazama hali halisi ya wananchi, maisha yao yalivyo. Na haya nayokueleza sio kwamba nayazua, ni kwenye takwimu za serikali kwamba hali ya mzunguko wa fedha umepungua. Kwa hiyo sisi kampeni zetu zitakuwa za hoja. Shamra shamra itakuwepo. Hamwezi kwenda kwenye kampeni kama mnaenda msibani. Kampeni maana yake ni kufurahia na kujenga hoja. Kwa hiyo kampeni zetu zitakuwa za hoja. Hatutakuwa na kampeni za matusi. Kampeni zetu zitakuwa za hoja. Lakini sasa wakati mwingine watu ukiwapa zile hoja za msingi na ukweli, wakati mwingine ukweli unauma. Sasa wengine wanaweza wakaona ni matatizo, lakini sisi tutaenda kwa kampeni ya hoja katika kampeni zetu zote.